Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja, adhulmu, dhulma, yani mtu kudhulumu, dhulumatun yauma alqiyama, kutasababisha viza siku ya Kiyama. Kuwa mtu na tabia ya kudhulumu, na kudhulumu kuchukua kitu chochote kisichokuwa haki yako, ukakichukua ima kwa kutumia nguvu zako, ukakichukua ima kwa kutumia madaraka yako, ukakichukua ima kwa kutumia uwezo wako wa kipesa, ukakichukua ima kwa ueneji wako, hiyo itakuwa ni dhulma. Kitu chochote ambacho si haki yako wewe ukaamua kukichukua kwa ubabe wako, hiyo ni dhulma. Na Mtume anatuambia dhulumatu yaumal qiyama, hadithi muttafaqun alayhi. Alhadithu, shekhe anatuambia min adillati taharimi dhulmi, ni katika dalili za hadithi zinazofahamisha dhulma ni haramu. Wa huwa yashmulu jamia dhulmi, na dhulma likitajwa neno hili linakusanya aina zote za dhulma: kuchukua mke wa mtu, kumharibu mtoto wa mtu, kukata ndizi ya mtu, kunyang'anya nafasi ya mtu, hizo zote ni dhulma. Wa a'dhamuhu, lakini dhulma iliyo nambari 1, ashirku billahi ta'ala, dhulma hiyo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Qala ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, shirki ndiyo dhulma namba moja, ndiyo dhulma kubwa kuliko zote. Wa qala ta'ala fil hadithi alqudsi, katika hadithi alqudsi Allah anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma nafsi yangu, nimeharamisha dhulma. Mungu anasema dhati yake hatomdhulumu mtu na hajapatapo kumdhulumu mtu yoyote. Wajaaltuhu bainakum muharrama, na nimeifanya dhulma baina yenu ibadi, dhulma iwe ni kitu kilichoharamishwa. Lakini anazungumza na nani? Ibadi. Sawa, ibadi wanajua dhulma ya jambo lolote ni haramu, lakini wasiokuwa ibadullah wanaendelea kudhulumu. Alafu wakifanya hizo dhulma huwa wanatanua kwa dhulma walizozifanya, wanajiona wana uwezo, wanajiona wana mamlaka, wanajiona wana nafasi, wanajiona wana ufalme, wanajiona wana utajiri, ili hali kumbe nafasi zenyewe za mali zote zimetokana kwa njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha. Tumesema namba moja ya dhulma ni shirki billah, sawa. Namba mbili ya dhulma arria, kufanya amali watu wakuone. Unaswali lakini watu wakuone, unafunga lakini watu wakusifu, unakwenda kuhiji urudi uitwe alhaji. Hizi zote ni dhulma, unajidhulumu mwenyewe. Elewa, siku ya Kiyama utakuwa miongoni mwa waliohasirika. Hadithi yetu ya nne, wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja, ittaqu dhulma, katika maisha yenu yote jihifadhini, jikingeni, musifanye dhambi ya dhulma. Fa inna dhulma dhulumatun yauma alqiyama, dhulma itasababisha viza siku ya Kiyama. Kuna watu watakuja kutaka msaada wa mwangaza, Ndhuruna naktabis min nurikum, jamani tusubirini, tulikuwa tunaswali pamoja jamani, tulikuwa tunafanya kazi pamoja jamani, tusubirini, sisi hatuna nuru na mwangaza. Naktabis min nurikum, ili na sisi tupate kuona kupitia nuru zenu.
Qila rji'u waraakum faltamisu nura, rudini duniani, huko ndiko peke yake mtakakoipata nuru. Lakini hapa hakuna kupeana. Peponi hakuna kupeana bwana, eh? Ehe, kwa sababu sio sehemu ya unyonge, labda ukaombe chumvi, ukaombe embe, ndimu, hakuna hiyo huko, kila mtu na chake. Ushafahamu? Hakuna kwenda kuomba na chumvi. Kwa hivyo hata hiyo nuru hiyo hupewi, kwa sababu kila mtu anategemea kile alichoondoka nacho mwenyewe. Umefahamu? Kwa hivyo ndio maana Mungu akakwambia fatazawadu, chukueni zawadi jamani, masurufu, hakuna kupeana msaada huko. Sawa? Tai. Wattakushuha, vile vile Mtume anatuhimiza, anatuambia wattakushuha. Shuha ni ule ulafi wa kutaka mali vyovyote itakavyokuwa, lakini wewe uipate. Kama kuua, acha mtu afe, kama vyovyote iwe, lakini wewe upate ile mali au upate ile nafasi. Hiyo inaitwa ashuha. Fa innahu, kwa sababu hii shuha hii, ahlaka man kana qablakum, imesababisha waliotangulia kabla yenu waangamizwe na shuha. Watu wameuana kwa sababu ya kulazimisha, lazima kitu fulani kiwe changu, lazima nikipate mimi. Basi watu wameangamia kwa hilo. Na unaiona dunia leo si salama, kwa sababu kila mtu anasema nafasi ile nikae mimi, mali ile nipate mimi. Kwa hivyo yuko tayari kufanya lolote, lakini ile sehemu au ile nafasi au kile cheo akipate yeye. Ndio unaiona dunia sio salama. Dunia Waislamu sio salama, hasa kama utakwenda katika maeneo ya watu wanayohisi ndiyo kwenye neema. Ukienda huko dunia sio salama. Watu wanazikana kabla hawajafa, watu wanashoneana sanda kabla hawajafa, watu wanachinjiana wanyama kabla hawajafa. Kwa sababu ya nini? Shuha, ulafi. Sawa. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Mlafi huyo, khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Akipata jambo zuri hataki litoke. Nasema Mwenyezi Mungu, illa almusallin, wanaoswali hawawi na sifa ya jazua. Wanapofikwa na jambo lolote, kwanza wana istirjai kwa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hafadhaiki muumini. Taarifa msiba wa baba, inna lillahi. Taarifa msiba wa mama, inna lillahi. Taarifa mkeo ameondoka, inna lillahi. Taarifa mwanao ameondoka, inna lillahi. Hawi jazua. Wa idha massahu alkhairu, na akipata kheri hawi manua, hazuii pale pa kutoa pa kusaidia, yeye anatoa, sio anazuia. Idha massahu alkhairu manua, manua anazuia yule pale pa kutoa, yeye anazuia. Illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimuna, wale wanaoishi na swala wanayodumu nao. Kwa hivyo anasema hivyo Mwenyezi Mungu, wattakushuha. Neno ashuhu bidhammi shini wa tashdidi lhai huwa albukhulu. Shuhu ni ubakhili, bima indahu, kwa kile ambacho anacho hataki kitoke, eh? Ndio shuha hiyo. Walhirsu, na kuwa na pupa, ala ma laisa indahu, anakipapia kile kilichokuwa si katika mikono yake, anataka kije. Kile kilichomo mikononi hataki kitoke, na kilicho kwa wenzake anataka kije kwake. Hilo ndio ulafi huo. Sawa. Wayashmulu ghaira almali. Shekhe hapa anasema jamani, Huu ulafi huu tusiuangalie katika mali tu, unakusanya na nafasi nyingine zote zisizokuwa mali, vyeo hivyo kazini, madaraka, kupata nafasi ya uongozi. Mtu hataki, anaona kama yeye aliumbwa awe kiongozi, kama yeye aliumbwa awe na mali tu, wengine wote anawaona hawafai. Tayib. Jaat nususu lkathira, zimekuja nasi nyingi, fi dhammi lbukhli washuhi, zote zimekuja kuulaumu ubakhili na ule ulafi. Qala taala, kwa mfano Allah anasema, waman yuqa shukha nafsihi faulaika humul muflihun, yule ambaye atapata nafasi ya kuhifadhiwa na ulafi wa nafsi yake, elewa watu hao ndio waliofanikiwa, wale watu wanaotosheka na kukinai kwa kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala wala tahsabanna alladhina, Mungu akasema msiwadhanie wale ambao kwamba yabkhaluna, wanafanya ubakhili, bima atahumullahu min fadli, ikawa hawatoi katika vile ambavyo Mungu amewapa, hawatoi katika zile sehemu alizowawajibishia au aliyowasunishia kutoa. Huwa khaira, msidhani kwamba hiyo ni kheri, eh? Msidhani kuwa ni kheri lahum, bal huwa sharrun lahum, bali ubakhili na ulafi ni shari kwa wenye nao. Sayutawakuna ma bakhilu bihi yauma alqiyama, hizo mali hizo siku ya Kiyama ambazo hawakuzitolea haki iliyokuwa inastahiki, watatengenezewa vikuku, alafu wavishwe siku ya Kiyama, alafu Mungu awachome moto, awambie hadha ma kanaztum, yale makanzi yale ndiyo haya faida yake. Sawa. Imekuja katika hadithi nyingine inayoungana na hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, la yadkhulu ljannata bakhilun, bakhili haingii peponi, bakhili haingii peponi. Na kuna mibakhili mingine, yani mibakhili hiyo hata kuisema haifai, ma imezidi ule ubakhili wenyewe. Mtu anaweza akawa na uwezo bwana, lakini nyumbani mwake kula yake unaweza ukachukia wewe. Wewe ambaye huna kitu ndo ukachukia wewe. Huyu ana uwezo, lakini ukienda nyumbani mwake kula yake vidagaa, nanunua biringanye vikichoswa katika maji, biringanye zinaelea, utafili vidau vinakwenda chumbe kuvua. Huyu mtu wa aina gani? Kanzu yake ndio hiyo hiyo Jumamosi, hiyo hiyo Jumapili, hiyo hiyo ake alikuwa harusi hiyo hiyo, Ijumaa ndio hiyo hiyo, na uwezo anao, subhanallah. Viatu vyake vya yeboyebo mpaka kisigino kishatoboa, yeye bado anavyo tu, uwezo anao. Ubakhili kama huo hapana. Mtume anasema la yadkhulul jannata, hatoingia peponi man albakhilu. Tumefahamiana eh? Mtume anatuambia hivyo. Lakini hadithi nyingine Mtume anasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yubghidhu thalatha, anavichukia vitu vitatu. Kwanza anamchukia ashaikha zania, mtu ambaye ameshautimia umri wa miaka 50, ndio anaitwa shekhe huyo mtu mzima eh? Ikawa bado yeye anafanya uchafu wa zinaa. Sio maana yake chini ya hapo yuko huru na Mungu hamchukii, lakini huyu anamchukia sana kwa sababu kashafika wakati wa kujitambua. Huku nyuma huku miaka 18 huku mguu ndani mguu nje, huko ujana una balaa lake inajulikana. Na ndio maana hata mitume wengi unaona wamepewa utume kuanzia miaka 40 kwenda juu huko, kwa sababu huku chini huku kuna mtihani. Lakini huyu kashafika miaka 50 bado akawa ana mambo machafu ya zinaa, huyo mtu Mungu hampendi. Alafu vile vile walbakhilu almannan, Na bakhili msimbulizi. Kwanza bakhili, lakini ikitokea kakupa shati, kila atakapokuona kakukuta darajani ile shati ungali nayo mbele za watu hivyo kakukuta mwembeladu, ah, bwana we mtunzaji nini si ndo ile shati nilikupa mimi. Ah, ushafahamu Au kakupa fungu la muhogo, basi tena fungu la muhogo hilo akikuta marikiti, ule muhogo ulipoa vile akikuta fuoni, ule muhogo vipi uliiva Isiwe hivyo. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa masimbulizi na makero. Bilmanni wal adha, mukawa sawa na nani? Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, kama yule anayetoa mali yake kwa ajili ya kuwaonyesha watu, hana kitu mbele za Mwenyezi Mungu yule. Tumefahamiana. Na mtu watatu, walmusbilu almukhtalu, mtu anayeburuta maguo yake lakini kwa lengo la kufanya jeuri. Yani jeuri, mimi nina uwezo, alafu kanunua jitambaa lenye pesa nyingi, alafu kalishona guo likawa linaburuta huko. Sawa. Almusbilu sio sifa tu kuburuta nguo. Almusbilu man? Almukhtalu, anayefanya jeuri. Tumefahamiana? Tai. Tukienda katika hadithi nyingine, ni hadithi ya bwana Mahmud ibn Labid. Mahmud ibn Labid radhiyallahu anhu, watu wakubwa sana hawa, watu walioishi na bwana Mtume, watu waliosoma kutoka kwa bwana Mtume, watu waliojifundisha kutoka kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka mwenyewe bwana Mtume akafika kusema ashabi kanujumi, sahaba zangu mimi ni sawa sawa na nyota vile. Biayihi muqtadaitum, yoyote mtakayemfuata ihtadaitum, mmeongoka. Hawa ni watu wengine, walikuwa watu wa zama nyingine, walikuwa wanafunzi wa Mtume, wanafunzi wa Mtume. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa radiyallahu anhum ajma'in. Anasema Bwana Mtume, inna akhwafa ma akhafu alaikum, katika kitu ambacho ninakiogopea, naondoka mimi, lakini ninachokiogopa kwenu ummati wangu, ninachokiogopea ashirkul asghar, shirki ndogo. Suala la kutoka mtu kwenda kuabudu ng'ombe, hilo litakuwa tabu. Suala la kutoka mtu kwenda kuabudu vibanda, hilo litakuwa shida. Suala la kutoka mtu kwenda kuabudu pango litakuwa tabu. Shirki kama hiyo itakuwa si rahisi sana. Lakini shirki ya ria, watu kufanya amali kwa ajili ya Allah itakuwa mtihani. Watu watakuwa wanafanya mambo watu waonekane, hiyo ni shirki. Kwa hivyo Mtume anaondoka anasema, inna akhwafa ma akhafu alaikum, nachokiogopea kwenu zaidi nyinyi wafuasi wangu, ashirkul asgharu, arriyau. Kaitafsiri hapo Ria, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anaondoka anatuhofia hilo katika ummati wake. Tumefahamiana? Ria si kutoa sadaka watu wakakuona. Ria ni nia inayopatikana ndani ya moyo wa mtu. Si kuswali watu wakakuona unaswali sana, hiyo siyo ria. Sio kusoma Qur'ani watu wakakuona unasoma Qur'ani, hiyo siyo ria. Sio kuvaa vizuri watu wakakuona unavaa vizuri, hiyo siyo ria. Ria ni huyu mfanyaji mwenyewe ndani ya moyo wake ndiyo anayejua swala yangu ninafanya kwa madhumuni gani. Tumefahamiana? Sisi tukimuona anafanya tumchukulia anafanya kwa ajili ya Allah.
Imekuja katika Qur'ani, intubudu sadaqati, mukitoa sadaka mukazidhihirisha, fani'imma hi, kufanya hivyo ni vizuri, neema, mtawashajiisha watu wengine watoe na wao. Lakini wa intukhfuha, kama sadaka mtazitoa kwa kificho ficho, watu utuha alfuqaraa, mukawapa wale wanaostahiki kupewa mafukara, fahuwa khairul lakum, kufanya hivyo ni bora zaidi kwenu. Lakini kutoa kwa dhahiri hakuna ubaya. Tumefahamiana. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ayatul munafiqi thalathun, alama za mnafiki ni tatu. Alama ya kwanza, idha haddatha kadhaba, akizungumza jambo anasema uongo. Hiyo ni moja katika alama za unafiki. Ya Rabbi, ya Rabbi, na unafiki ya Rabbi. Tunasalimika vipi? Idha haddatha kadhaba wa idha waada akhlafa, akiweka ahadi anakwenda nayo kinyume. Wangapi tumeahidi, wangapi wametuahidi na bado hatukutekeleza tulichoahidi, lakini vile vile hatukutekelezewa tulichoahidiwa. Itakuwaje siku ya Kiyama na sifa hiyo? Wa idha utumina, na akiaminiwa katika jambo fulani, khana, anafanya khiana. Kama amepewa taasisi, mwalimu huyu vitu vya skuli anavifanyia ubadhilifu. Kama amepewa kazi, huyu mkurugenzi katika idara yake anafanya ubadhilifu. Huyu amepewa nafasi, katibu huyu katika wizara yake anaongeza sifuri. Huyu amepewa nafasi, waziri huyu katika nafasi yake anachota. Watu hawa wote Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake anatufahamisha hizi ni katika sifa za wanafiki. Kwa hivyo sifa hizi tatu mtu akizikusanya kwa pamoja anakuwa ni mnafiki aliyekamilika. Akiwa na moja kati ya sifa hizi anakuwa na shu'batun minan nifaqi, anakuwa na sehemu ya unafiki mpaka aliache jambo hilo. Unafiki, ndugu zangu, karibu umetuzunguka, karibu tunaishi nao unafiki. Qur'ani zimetueleza katika aya mbalimbali juu ya utekelezaji wa ahadi. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa mfano wa aufu bil ahadi, tekelezeni zile ahadi mlizoziweka. Innal ahada kana mas'ula, ahadi itakuja kuulizwa bwana. Hapa duniani huwa tunatoa ule mfano wa kuku. Mfano ule si maarufu, siku zote tunautoa. Kuku akizaa watoto wake, wale watoto kikawaida wale ni ndege. Ndege huwa hawanyonyi, lakini huwa tunachukua mfano wa kama mama anayenyonyesha. Vile vifaranga humlilia mama yao kutaka nyonyo. Mama yule anajifanya wa harakati na kuwapiga kampeni wanawe, msinitegemee mie, naweza nikafa wakati wowote. Anawafundisha ile kufua fukua, jitegemeeni toka mngali mapema, jitegemeeni. Umefahamu? Anawafundisha wajitegemee vile vifaranga, pamoja na kujitegemea mama. Lakini sasa tunataka maziwa, anaokota tena yule mama, anajidai kumdonyolea yule mwanawe, anajidai kumtia mdomoni, yani kama kumsaidia, kama anampenda ili asahau lile nyonyo. Sasa wale watoto wanakwenda mpaka akili zinaanza kuwajia wale, huyu bi mkubwa, lakini maziwa anayo. Mboni akitufunika yale mabawa yale hatuoni kitu chochote. Wanamdai kwa nguvu. Sasa mama ndio ile chua chua, wanadai maziwa, umefahamu? Kumbe nyie hamna adabu. Yule mama anaanza kuwadonyoa, wakimfata anawadonyoa, anamfata mwanamume mwingine kwenda kutafuta watoto wengine. Sasa dunia hii ndio ilivyo. Ukipewa ahadi wezi pokee tu, lakini usije ukauliza. Ukijifanya muulizaji, ulisema tutakunywa maziwa, wewe yako wapi yale maziwa? Ala, kumbe wewe huna adabu. Ndo umefahamu.
Lakini Mungu anawaambia wanaoweka ahadi, wa aufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Kama hukuulizwa hapa duniani, utakwenda kuulizwa mbele za Mungu. Uliwaahidi waja wangu wewe utawafanyia moja, mbili, tatu, mboni hukutekeleza hili? Mwenyezi Mungu atawauliza watu wanaoweka ahadi. Tena hata mtoto wako bwana, Mtoto kakwambia, baba unaenda wapi? Naenda sokoni. Uniletee kashata baba, Haya, nitakuletea. Kama umekosa, kama umesahau, anza wewe kumwambia yule mtoto, mama uliniambia nikuletee kashata, nimesahau, lakini insha Allah Mungu akinikumbusha nikienda tena nitakuletea. Lakini ukizoea tabia za kumwahidi uongo alafu hutekelezi, elewa na wewe utakapokuwa unatembelea miguu mitatu, lile kongoja la tatu, Sasa wakati ule unaweza ukamwita mwanao, yuko mjini huko, baba mie leo nilikuwa na hamu niletee soda ya Fanta, nitakuja baba wiki mbili, kwa sababu ulimfundisha kasoma. Umefahamu eh? Ehe. Kwa hivyo wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula wa aufu biahdi llahi idha ahadtum, tekelezeni na ahadi za Mungu pale mnapoweka ahadi. Wala tankudhul aymana ba'da tawkidiha waqad ja'altumullaha alaykum kafila. Watu wanaapa, wananyanyua misahafu, wamemfanya Mungu awe mdhamini wa kutuaminisha sisi, maadamu wamenyanyua kitabu changu hawa waaminini, alafu watu wanakuwa hawatekelezi. Mungu anasema waqad ja'altumullaha alaikum kafila, mmemfanya Mungu awe dhamana, alafu kwa nini hamtekelezi?